الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumza wiki iliyopita kuwa anayekutosha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia kwenye mihadhara iliyopita tulizungumza husnu dhanni billahi ta'ala, dhana nzuri ya kumdhania Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Muhadhara wetu wa leo ni husnu dhanni binnas. Husnu dhanni binnas ni kuwa na dhana mzuri na watu, yani kuwa na dhana mzuri na watu. Baada ya kuwa na dhana mzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe na dhana mzuri kwa watu. Huu ndio muhadhara wetu wa leo, husnu dhanni binnas, kuwa na dhana mzuri kwa watu. Uislamu unalingania dhana mzuri kwa watu. Uislamu unatoa tahadhari ya kila mmoja kuwa mbali awezavyo na dhana mbovu kudhania watu. Ikiwa utakuwa na dhana mzuri kwa Mola wako, kuwa na dhana mzuri kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Sikia ulama wasema, lianna saraira nnasi, kwa sababu siri za watu, wadawakhilahum, na undani wa watu, la ya'lamuha illa Allahu ta'ala wahdahu, hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka peke yake. Kwa hili Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha maswahaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha maswahaba ridwanullahi ta'ala alayhim husna dhanni binnasi, kuwafundisha kuwa na dhana mzuri kwa watu. Lidha, kwa sababu hiyo tu, faqad sara salafu salih, walienda wema waliotutangulia, ala hadha nahji alqawim, kwenye barabara hii ambao ni ya msingi, watabaquhu fi hayatihim manhajan wa suluka, wakaitabik manhaji hii katika maisha yao, tena kuitabik kimanhaj na kuitabik kisuluki. Suluki ni kitabia. Kwa sababu hiyo Waislamu, Haimpasi Muislamu kuzunguka kutazama matendo ya watu, kuwatunza watu, kuwaotea watu, kuwafuatilia watu, kuwatafiti watu, bali ni juu ya kila Muislamu aikabili nafsi yake, achengeze mambo yake, asawazishe makosa yake. Inna ihsana dhanni binnas, kuwa na dhana mzuri kwa watu, yahtaju ila kathirin min mujahadati nafs, kwa hitajia jihadi kubwa ya nafsi, yahitajia jihadi kubwa ya nafsi. Lihamliha ala dhalika, aibebe nafsi juu ya hilo. Kwa nini? Sikia ulama, khasatan khususan wa anna shaitana, hakika shetani, yajri min bani adama majra dam, hutembea kwa mwanadamu kwenye mishipa ya damu. Shetani hutembea kwa mwanadamu kwenye mishipa ya damu. Tena ulama wasema wala yakadu yafturu ani tafriqi baina almu'minin, hakurubi shetani kabisa kuchoka kati ya kufarikanisha waumini, watahrishi bainahum, na kutia tofauti baina yao. Yani shetani hachoki kwa hilo. Wa a'dhamu qat'i tariqi ala shaitan, na njia kubwa ya kukata shetani, njia kubwa ya barabara ya shetani kuikata, huwa ihsanu dhanni bilmuslimin, ni Waislamu kuwa na dhana mzuri kwa Waislamu. Muislamu akiwa na dhana mzuri kwa Muislamu, barabara hiyo shetani huikata. Sikiliza sana, kwa sababu muhadhara huu wa leo, husnu dhanni binnas, bila shaka ni muhadhara tiba wetu ya matatizo yetu tulionayo. Shetani kwa kuwa hutembea kwa mwanadamu majra dam, hachoki kufarikanisha, hususan pahala ambapo Muislamu kwa Muislamu ana dhana mzuri. Hivi wewe ukiwa na dhana mzuri kwa mwenzako, shetani atapenya hapo, kwa sababu lile la wewe kuwa na dhana mzuri kwa mwenzako lile linamkera sana shetani. Mshairi asema, in yasma'u ribatan taru biha farha, wanaposikia shaka basi huruka kwa furaha. Kwa maana watu wanaposikia shaka kwa mwenzao huruka kwa furaha. Tena huyu mshairi asema, in yasma'u ribatan taru biha farha, wanaposikia shaka huruka kwa hiyo shaka kwa furaha. Minni, tena furaha hizo hufurahi kwa kuwa ile shaka imetokamana nami. Wama sami'u min salihin dafanu, wasikiapo jema kwangu hulizika. Sikia maneno haya, wakisikia la shaka kwangu basi kila mtu huruka kwa furaha. Wama sami'u min salihin dafanu, wasikiapo jema la kutoka kwangu lile jema hulizika. Summun idha sami'u khairan dhukirtu bi, viziwi vasikiapo kheri imetajwa. Viziwi vasikiapo kheri kwa kheri nimetajwa. Wao huwa viziwi, hawataki kusikia. Wa in dhukirtu bisu'in indahum adhanu, wasikiapo uovu huchangazwa kwao, wakisikia uovu wangu adhanu, huchangaza. Ni kweli si kweli? Kuna mifano nao mingi ya kitu, lakini hiyo mtanisamehe, siipigi.
Nina ni mifano mingi kwa kitwa kwenye mukadima wa huu muhadhara sipigi. Kwa nini sipigi? Hivi niwe mvumilivu wa roho, kwa sababu hiyo mifano ambayo lao nitashika kuipiga si mifano ambali, mifano wa nchaani. Alaysa kadhalik? Tokeo lilipotokea lanihusu walivyochangaza na walivyoshikana kwa kitu kimoja. Tokeo hilo hilo lililotokea kwangu lililowashikanisha watu kwa kitu kimoja likatokea kwao, kukawa zii mpaka leo. Sio shaona? Sasa ndio desturi ya mihadhara na ndio desturi ya Qur'ani. Qur'ani ukiitafsiri na mifano yako utafikiri sampuli. Sasa ni hivyo, shaka ikitokea kwangu kila mmoja huruka kwa furaha, lakini zuri likitokea kwangu hulizika. Viziwi wasikiapo natajwa kwa kheri, nitajapo kwa shari basi wao huchangaza. Alhamdulillah. Lakini kwenye muhadhara wetu huu unaosema husnu dhanni binnas, kuwa na dhana mzuri kwa watu, nataka tutafuteni al-asbabul almuina ala husni dhann. Yani hiki kitakuwa ni kipengele kizuri kwa tiba, sababu zinazokupa msaada uwe na dhana mzuri, uwe na dhana mzuri kwa watu. Tusitafute ni mengine, au sio? Al-asbabul muina ala husni dhann, sababu zinazosaidia mtu kuwa na dhana mzuri, ili sote tuwe na dhana mzuri. Likitokea nkosa kwa mtu ni kosa kwa watu wote, watu wote wajue kwamba kwa lile ni kosa. Likitokea zuri, watu wote wajue lile nzuri. Kosa nililolifanya mukaliona nkosa, lioneni na aliyelifanya kama nilivyofanya pia liwe kwenu nkosa. Problem iko hapo tu, lakini ustahimilifu ni uzuri katika kutoa mafunzo, lakini bado mujtamai wetu una matatizo. Zipi sababu zinazosaidia mtu kuwa na dhana mzuri? Awalan, kwanza sikiliza vizuri, ili mimi niwe na dhana mzuri kwako na wewe uwe na dhana mzuri kwangu, na sote kila Muislamu awe anampa mwenzake husnu dhann, mambo atatengea vizuri sana. La kwanza linalosaidia dhana mzuri, inzalu nafsi manzilata alkhair, nafsi uishushe kwenye daraja ya khairi. Wewe nafsi yako saa zote iteremshe kwenye daraja ya khairi, yani kila kitu kwako iwe umekishusha kwenye khairi. Sikilize Ibnul Qayyim rahimahullah wasemaje: wama raaitu ahadan qattun ajma'a lihadhihi alkhisal min Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sijawahi huyu Ibnul Qayyim, shekhe wake ni nani? Ibn Taymiyyah. Sasa angalia, mwanafunzi amzaki shekhe wake, kwake iwe ni mfano. Wallahu yuzaki man yasha, na Mungu ndiye anayemtakasa anayemtaka. Sasa sikilize mwanafunzi mkubwa Ibn Taymiyyah anavyosema kuhusu shekhe wake, kisha na wewe usemavo kuhusu shekhe wako. Mafumu ndio mafunzo jamani. Asema wama raaitu ahadan qattu, sijamuona yoyote katu kabisa, ajmaa lihadhihi alkhisal, alokusanya sana sifa hizi, min Sheikh alislam Ibn Taymiyyah, kuliko shekhe wa Kiislamu Ibn Taymiyyah. Mwanafunzi wasemaje? Qaddasa Allahu ruhahu, Mungu aichakase roho yake.
Wakana baadhu ashabihi al-akabir yaqul, walikuwa baadhi ya watu wake wakubwa anasema hivi, baadhi ya watu wake wakubwa, baadhi ya wafuasi wake na wanafunzi wake wakubwa akisema, wadidtu anni li ashabi mithlahu, napendelea mimi kwa watu wangu niwe mfano wa Ibn Taymiyyah. Sikia maneno, napendelea mimi kwa watu wangu niwe mfano wa Ibn Taymiyyah, liaadaihi, kwa maadui wake, niwe mfano wa Ibn Taymiyyah kwa maadui wake, wa khusumihi, na wachesi wake. Ilikuwaje? Wa ma raaituhum, sikumuona Ibn Taymiyyah yad'u ala ahadin minhum qattu, akimwapiza yoyote miongoni mwa maadui wake. Katu kikwetu katu, Ibn Taymiyyah hakumwapiza yoyote katika maadui wake. Wakana yad'u lahum, na alikuwa akiwaombea wao. Kwa hivyo ndizo sifa nzuri alizokuwa nazo Ibn Taymiyyah ambaye ni shekhe wa Ibn al-Qayyim. Sasa kisha mwanafunzi naye asema, Ibn al-Qayyim, wajitu yawman mubashiran lahu bimauti akbari a'daihi. Nani huyo? Ibn al-Qayyim amuhadithia shekhe wake. Sasa siku moja nilimjilia kumpa bishara ya kifo cha adui wake mkubwa sana. Kuna mmoja alikuwa adui mkubwa wa Ibn Taymiyyah. Sasa Ibn al-Qayyim asema nimekuja kumpa bishara ya kifo cha mkubwa wa maadui wake. Wa ashaddihim adawatan, alokuwa adui ashaddi. Hiyo lugha sisi pia huitumia, au sio? Alokuwa adui ashaddi, wa adhan lahu, na alokuwa na maudhi makubwa kwake. Sasa Ibn Qayyim amekuja kumpa bishara. Fanaharani, akanipuza. Yani vile namna ninavyomuhadithia nifikiri pengine atachemka kwa kuwa ni adui yake, lakini akawa fanaharani watanakkarali, kana kutaka kukataa lile ninalomuhadithia la kumpa sura ya kwamba kwa Ibn al-Qayyim pengine atafikiri Ibn Taymiyyah atafurahi. Wastarja, alipomwambia fulani amekufa na ni adui mkubwa wa Ibn Taymiyyah, akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Thumma qama min fawrihi ila ahli baitihi, hapo hapo akasimama kwa haraka kwenda kwa watu nyumbani kwake, watu wa nyumba yake. Adui mkubwa alikuwa ni adui wa kihakika wa Ibn Taymiyyah. Alipoenda fa'azahum, akawatazi. Sikia maneno, akawatazi. Waqala, kisha Ibn Taymiyyah akawaambia, ana lakum makanuhu, mimi mpahala pake kwenu, mimi sasa ni pahala pake kwenu. Wama yakunu lakum amrun tahtajuna fihi ila musaadatin, na jambo lolote mutakalokuwa nalo nyinyi ambalo lahitaji msaada, illa wasaadtukum, isipokuwa mimi nitawasaidia, fihi, kwenye hilo jambo. Basi fasurru bihi, wakafurahishwa sana na Ibn Taymiyyah. Wadaau lahu, wakamuombea. Shuf, wakamuombea nyumba ya maadui, wakamuombea. Waadhamu hadhihi alhali minhu, hali hii wakaifanya kubwa sana hii hali tuko. Huyu alokufa jamaa yetu, namna alivyokuwa adui wa Ibn Taymiyyah, leo amesikia kifo, amekuja na kusema mimi kwenu mpahala pake, na hakuna msaada yoyote mtakaoutaka isipokuwa mimi nitawasaidia. Walifurahishwa sana, wakamuombea Mungu. Farahimahullahu wa radhiya, Mwenyezi Mungu amwele amrehemu na amwele radhi. Sasa umeona dhana, husnu dhanni binnas, namna ilivyopelekea na Namna vinavyosaidia wewe kuwa na dhana mzuri. Angalia hivi sasa, kwa nini wao walifurahika? Kwa sababu walifurahishwa, huyu mwenzetu tulonzika alikuwa ni adui yake mkubwa sana, kumbe ni mtu mzuri sana, au sio? Allahu akbar. Thanian, sababu ya pili inaokufanya wewe uwe na dhana mzuri, hamlul kalami ala ahsanil mahamil, maneno uyachukue uyabebe maneno kwa njia iliyo mzuri sana. Ale maneno uyapatao uyabebe ala ahsanil mahamil, wabebe kwa kubeba kwa uzuri sana. Faha huwa alkalamu Shafii. Angalia kwenye kila nukta hukupa mfano wa mwema aliochangulia. Linalokusaidia la pili kuwa na dhana mzuri, maneno ya bebe kwa hali mzuri sana. Msikilize Imamu Shafi rahimahullah, hina maridha, wakati alipokuwa mgonjwa, wa atahu ba'dhu ikhwanihi yauduhu, wakaja baadhi ya ndugu zake kumtembelea. Baadhi ya ndugu zake wakaja kumtembelea. Faqala lishafi'i, mmoja akamwambia Imamu Shafi, na Imamu Shafi huko kwenye ugonjwa, qawwa Allahu dha'fak, Mungu udhaifu wako Mungu aupe nguvu udhaifu wako. Sikiliza, Mungu aupe nguvu udhaifu wako. Bwana alipomwambia Imamu Shafi hivyo, Imamu Shafi naye akanjibu, lau qawwa dha'fi laqatalani, iwapo ataupa nguvu udhaifu wangu basi angeliniua mimi, laqatalani. Qala, ule bwana akisikia Imamu Shafi amejibu hivyo, mbona jawabu hivi tena? Akamwambia, wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma aradtu illa khaira, mimi hivi nilivyosema Mungu aupe nguvu udhaifu wako sikukusudia isipokuwa khairi. Faqala al-imam, Imamu Shafi naye akanjibisha, lau sababtani ma aradta illa khaira, hata kama ungelinichukana usingelitaka isipokuwa khairi. Sikiliza hapa, wenye kutufafanulia sema hakadha takunu al-ukhuwa al-haqiqiyya, hivi hivi ndivyo inavyokuwa undugu wa kihakika. Ihsana dhanni bil ikhwan ni kuwa na dhana nzuri kwa ndugu, hata fima yadhharu, mpaka kwa linalodhihiri, annahu la yuhtamalu wajhun min awjuhil khair, halibebi ndia yoyote katika ndia za khair. Waweza ukaambiwa jambo kwenye udhahiri ukaliona hili jambo halibebi njia yoyote katika njia za khairi, lakini pia dhana pia ikawa mzuri kwako kwenye lenye ihtimali ya kutobeba njia ya khairi. Tayib, la tatu linalokusaidia wewe uwe na dhana mzuri kwa watu, iltimasul a'dhari lil akharin, ni kutafuta nyudhuru kwa wengine, kuwapa watu udhuru. Yani mara nyingi ukiwa mwepesi wa kumpa udhuru mtu, dhana yako ni mzuri kwa huo mtu. Mfano, Ibn Sirin rahimahullahu asema, idha balaghaka an akhika shay'un, likufikiapo wewe kutoka kwa ndugu yako chochote, ukaja ukafikiwa na lolote kutoka kwa ndugu yako, faltamis lahu udhran, tafti udhuru. Fa in lam tajid, usipopata udhuru, faqul, basi sema, la'alla lahu udhran la arifuhu, huenda ndugu yangu akawa na udhuru siujui. Yani umefikiwa na jambo kuhusu mtu fulani, hata lile jambo likawa la kugusa, lakini waambiwa mpe udhuru, ntafutie udhuru, anampa udhuru, hakukusudia kufanya hivi, hakukusudia kusema hivi. Usipopata udhuru sema huenda akawa hivi alivyofanya na anihusu mimi, ana udhuru nsiyoujua. Pengine nikipambana na yeye nikimuuliza atanipa udhuru, itakuwa hakuna kesi. Wasemaje kama Waislamu walikuwa wakiishi kinamna hii? Mambo yalikuwa mazuri sana, lakini angalia mambo namna alivyo. Nasalullah salama.
Ndipo mmoja wao akasema hivi, sikiza vizuri, samih, sikia vizuri, samih akhaka idha wafaka bighalatin, idha wafaka bilghalati, mpe msamaha ndugu yako, idha wafaka bilghalati, wakati atakapokutekelezea wewe jambo lolote lenye matatizo na jambo lolote lenye michachilano. Mafhum? Wensamehe. Watruk hawa alqalbi, ata hawa za moyo, la yudhika bishatati, hawa za moyo isighughuri kwa mambo ya batili. Na hapa tunavyojua hawa za moyo zilizotutawala ndizo ambazo zimetupotosha sisi na mistari ya sawa. Hawa nafs, hawa za moyo. Moyo wangu mimi umenitawala kwa hawa, kosa la ninayempenda halivi kosa kwangu, kosa la ninayemtukia ndio kwangu huwa ni kosa. Ndio yale nyuma tukayatafsiri ya kwamba changazo kwa uovu kwa usiyempenda, lakini kimya zi kwa umpendaye kwa kosa lile lile. Hakadha hawa alqalb. Sikuipiga tu mifano mungetetemeka marafiki zangu, nimeacha tu hivyo hivyo. Tunataka tuende kwa mafunzo, lengo nkutibu, au sio? Na mimi desturi yangu kwenye nas kwa mifano ambali kiichukua hutaka niipige kwa karibu, au sio? Maanake ndio kuchachukiwa vizuri na mambo. Tayib. Fakam sadiqin wafiyin mukhlisin labiqin, sikia maneno, ni marafiki wangapi watekelezaji wa ahadi, venye ikhlasi, vekevu, verevu. Adha aduwan bima laqahu min furutin, mara huwa adui kwa anayoyapata kutokamana na ukiukaji mpaka. Mtu mzuri, mtu wafii, mtu mukhlis, mtu mwerevu, kwa maovu na matatizo anayoyapata kwa watu wake, kitahamaka huda kupambana na matatizo na uadui na ukiukaji mpaka, na mtu hali yake ni hivyo. Falaisa fi nnasi maasumun siwa rusulin. Sikia namna watu wanavyojua kuchunga, Sheikh. Hakuna katika watu alohifadhiwa isipokuwa mitume. Hamahumullahu min dawamati saqati, Mwenyezi Mungu amewahifadhi na daima kupomoka, kupomoka, kucheleza, kuanguka kimakosa, Mungu amewahifadhi. Alasta tarju min arrahmani maghfiratan, hivi wewe hutarajii maghfira kutoka kwa Rahmani? Yauma zihami, siku ya msongamano, hutaki maghfira kwa Rahmani? Ikiwa wataka, fasamih tanju min sakhti, samehe, utaokoka kutokamana na hasira. Njia ya tatu, rabian, njia ya nne ya kukusaidia wewe uwe na dhana mzuri kwa wenzako, tajannubul hukmi ala niyati, ni wewe kujiepusha na kuhukumunia. Wewe ujiepushe na kuhukumunia, usihukumu kwa nia ya mtu, kwa sababu nia ya mtu huijui. Nia ya mtu ni ya mtu na moyo wake. Msingi wa haya, Abi Dhabian asema, sami'tu Usama ibn Zaid yuhaddithu, nilimsikia Usama bin Zaid anahadithia. Qala, akasema. Sikiliza hii dalili pia yatoka kwa salaf ya kwamba njia ya nne ya kukupa wewe msaada uwe na dhana mzuri kwa wenzako ni kujiepusha na hukumu, kuzihukumu nia za watu. Na hapa tunathibitisha kwa hadithi ya Abi Dhabian asema, nilimsikia Usama ibn Zaid yuhadith qala, asema ba'athana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ila alhuraqati, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupeleka sisi kwa kaumu min Juhaina, hii ila alhuraqati min Juhaina, alitupeleka kwa watu katika kabila la Juhaina. Sikia ile wasemi waliosema inda aljuhaina khabarul yaqin, kwa kabila la Juhaina ndiyo habari ya yakini. Ukitaka uyakini nenda huko kwa tokeo fulani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kampeleka Usama ibn Zaid kwa kabila la Juhaina. Qala, asema fasabbahnahum, tukapambazukiwa nao, kwa maana tukaenda tukapambazukiwa nao. Faqatalnahum, tukapigana na wao. Katika kupigana na wao, fakana minhum rajulun, kukawa miongoni mwao pana mwanamume mmoja. Sikia anavyohadithia, idha aqbala alqaum, qaumu ikielekea, watu wakielekea, kana min ashaddihim alaina, anakuwa ni katika wakali wao juu yetu. Kaumu ikielekea, yeye alikuwa ni mkali kwa vita humjamaa. Wa idha adbaru, na wakati wanaporudi nyuma, kana hamiyatuhum, yeye huwa ndiye ngome yao. Wakisonga anachinja kweli, wakirudi nyuma yeye ni ngao. Wakipambana kweli kweli, hawa walioko nyuma himaya yao ni yeye. Ahadithi ya Abdullah bin Mas'ud. Qala, asema faghashituhu, nikenda nikamfinika yeye kama kumzunguka yeye. Ana wa rajulun min al-ansar, mimi na mwanamume mmoja wa Kiansar, tukafuatana tukenda tukamzunguka. Qala, sema falamma ghashainahu, wakati ambapo tushamfinika sasa, kwa maana tushankabidhi sasa. Qala, ule bwana akasema la ilaha illa Allah. Yani hana namna sasa, waume wawili wamenzunguka wamentia kati, shekhe nkifo tu. Akasema la ilaha illa Allah. Sikia vizuri. Fakaffa anhu al-ansar, fakaffa anhu al-ansar, Ansar sema kaffa anhu, alijizuia naye. Wakataltuhu, mimi nikamuua. Sawa, nikamuua. Na tayari ashapiga nini? Amesema la ilaha illa Allah. Sikiza vitu. Fabalagha dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ikamfikia hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam, na aliyefanya kisa hicho ni Usama. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Usama, e Usama we, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah, wewe umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Mtume akamwambia Usama. Qala, Usama asema, qultu, nikasema kumjibu Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, innama kana mutaawidhan min alqatli, hakika si jambo lingine, alikuwa akijikinga na kifo. Ile la ilaha illa Allah alitemka ngao ili tusimuue. Fakararaha alayya, Usama asema anikariria mimi kila nikimwambia Mtume la ilaha illa Allah alifanya ngao nsimuue, Mtume amwambia akataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah, alifanya ngao nisimuue. Akataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah. Kwa nini Mtume hili alilikariri vaungwana? Kwa nini alilikariri? Kwa kuwa lilimpata. Mtu amesema la ilaha illa Allah kisha wamuua, kisha wasema mbona umemuua? Ile la ilaha illa Allah alifanya ngao ya kifo nsimuue. Ziko riwaya zinasema kwamba kuwa ulimpasua ukaona ndani. Ina maana gani hii hadithi? Hii hadithi ina maana hufai kumhukumu mtu kwa nia.
Kwa nini? Kwa sababu anniyatu mahalluha wapi? Alqalb. Nia pahala pake moyoni, na moyo ni katika a'dhaul batinia, ni katika viungo vya ndani. Huwezi kuhukumu moyo wa mtu ndani yake. Leo ametemka shahada, wewe humkata shingo kwa kumhukumu ndani wake, kwa kuwa amepiga shahada kwa ajili ya kujikinga na kifo. Akataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah. Sikia asema hatta tamannaitu. Najua tena masahaba maseni, mpaka nikatamani vile mtume anavyokariri wamuua baada ya kusema la ilaha illa Allah, hatta tamannaitu anni lam akun aslamtu illa yaumain, mpaka nikatamani kwamba mimi singesilimu ama sikusilimu isipokuwa siku hiyo. Nilitamani hivyo. Ni hadithi aliyotoa Ahmad katika Musnad volumu ya 5 safha 200, namba ya hadithi 22800, na kwenye Bukhari volumu ya 5 safha 183, namba ya hadithi 4269, na hadithi kwenye Muslim volume ya kwanza safha 67, namba hadithi ni namba 19. Sasa katika lenye kukusaidia wewe uwe na dhana mzuri kwa mwenzako, usimhukumu nia yake, usimhukumu nia yake. Mwate mtu na nia yake. Nia ya mtu anayejua ni Mungu, usimhukumu, utakuwa na dhana mzuri kwake. La tano linalotusaidia sisi tuwe na dhana nzuri kwa wenzetu, istihdharu afati sui dhann, ni kuyahudhurisha yale maafa ya dhana mbovu. Zile dhana mbovu zote ziweke hadhir maafa yake. Kweli nikiwa na dhana mbovu kwa mtu, maafa yake yaweke hadhir, uangalie yale maafa. Wa adamu tazkiyati nafsi, na kuwata kuichakasa nafsi. Usiichakase nafsi yako kabisa. Dalili, Sufyanu ibn Husayn asemaje? Dhakartu rajulan bisu'in inda Iyas ibn Muawiya, nilimtaja mwanamume mmoja kwa uovu mbele ya Iyas kijana cha Muawiya. Sikia vizuri hapa, tupa dalili wewe, ajapo mtu kumtaja mtu kwa uovu, anapokuja mtu kumtaja mtu kwa uovu, wewe wataka uwekti vipi? Mbali ya sisi leo kwenye muhadhara kwa tunatafuta visaidizi vya sisi kuwa na dhana mzuri kwa watu, inatupa tu mafunzo ya jinsi walivyokuwa wema waliotutangulia na sisi tunaoidai waiga wema waliotangulia tulivyo. Sikia vizuri, mafunzo yanatoka pande zote. Asema nilimtaja mwanamume mmoja kiuovu mbele ya Iyas ibn Muawiya, fanadhara fi wajhi. Angalia, aliponitaja tu Iyas ibn Muawiya aliinua kichwa akautazama uso wangu. Ashamtaja mtu kwa uovu. Wakala, kisha akasema, nakuuliza, wale watu wema, nakuuliza, aghazauta Ruma, umewahi kupigana na Warumi wewe? Qultu la, nikamwambia hapana, sijapigana na Warumi. Qala, akasema, fasinda walhinda waturka, hawa watatu pia umewahi kupigana na wao? Qultu la, sijapigana na wao. Qala, akasema, sikia wema, afataslamu minka arruma wassinda walhinda waturka, wote hawa wamepacha salama kwako, hujapigana na wao. Walam yaslam minka akhuka almuslim, lakini ndugu yako Muislamu bado hajapata salama kwako. Hawa wote wamepata salama kwako, hujapigana na wao, Lakini ndugu yako Muislamu hajapata salama kwako. Qala, asema falam a'ud ba'daha, sitorudia tena baada hapo. Haya, apate dhara ndugu yangu Muislamu, na kuna mijitu ya kisawasawa wamepata salama kwangu. Asema sitorudia tena. Watu walikuwa wako kwenye ridhaa ya kukubali kurekebishwa na kurekebika. Wewe kwenye kosa lako hata ukarekebishwa kwa upendo, utakuwa na tawili kama kunazi zinazopururuka, utakuwa na tawili chungu mzima. Nini? Wataka kukwepa tu kwenye kosa ambalo limehakikika kwamba kuwa ni kosa, ili lisiwe nkosa tu, hutaki kuomba msamaha, na pengine hakutakae kwamba kwa ndo uombe msamaha, taonekana nkosa mimi, watani act kiofisa, watu wanivone mimi ndio niko katika sawa na ndio niliodhulumiwa, wale ndio walonidhulumu ndio ambao wako sawa. It's wrong. Ni makosa tuendavyo jamani, ni makosa tuendavyo sana, tena twadhulumiana sana shekh, kwa kuliona kosa huu hivi afanyavyo nkosa, huu hivi afanyavyo nkuharibu. Akirekebishwa kwenye kuharibu, hata akitengwa ili asiharibu. Muyasahau yote hayo. Nyinyi muone makosa ni kwa alorekebisha, si dini. Nitawambia si dini, si dini. Tungaidai kwamba kwa watu wa dini, si dini. Leo makabila chungu mzima wenye nguvu pacha salama, ndugu yako Muislamu hapati salama, ina maana huwa alokwenda kupelekewa habari halikumfurahisha, kanrekebisha hapo hapo, kwa sababu maswahaba walikuwa wanaume. Hakumwata kasengenya, kisha kitoka sema yule amekuja huntaja fulani, hapana, watankurekebisha hapa hapa, kesho sine chain story story. Umepigana na fulani, umepigana na fulani, umepigana na fulani, hapana, hawa wote hapata salama kwako isipokuwa fulani. Lakini alhamdulillah, watu wema asema sitorudia tena abadan kabisa. Kwa hivyo tuwapata sisi mafunzo ili tuwe na dhana mzuri kwa watu, turekebishwe hapo, turekebike na tusiwe na tawili nyingi. Tayib, haya yako katika volume ya 13 safa 121 katika Albidayatu wan Nihaya ya Ibn Kathir. Kisha Abu Hatim al-Busti katika Rawdatul Uqala safa 131 asema hivi: alwajibu ala alaqili, wajibu kwa mwenye akili. Sikia vizuri, alwajibu ala alaqili, wajibu kwa mwenye akili, luzumu salamati, ni kujilazimisha na salama, amani, bitarki tajassusi an uyubi nnasi, kwa kuwata kujasisi, kufanya ujasusi, kutafuta aibu za watu, ma'al ishtighali, pamoja na kujishughulisha, biislahi uyubi nafsihi, kutengeza aibu za nafsi yake. Kwa nini? Abu Hatim al-Busti asema fa inna man ishtaghala bi'uyubi fa inna mashtaghala bi'uyubihi, yoyote mwenye kujishughulisha na aibu zake, an uyubi ghairihi, kuliko kutafuta aibu za wengine, araha badanahu, atauparaha mwili wake. Sikia maneno mazuri ya wanazuoni. Walam yut'ib qalbahu, hautaabishi moyo wake. Fakullama tala ala aibin linafsihi, kila akitazama aibu ya nafsi yake, hana alaihi ma yara mithlahu min akhihi, hudhufika anaoiona mfano wake kwa ndugu yake. Akitazama yake itamshughulisha, akiiona ya mwenzake ataikumbuka yake, atazidi kunyamaza. Wa inna man ishtaghala biuyubi nnas, na mwenye kujishughulisha na aibu za watu, an uyubi nafsihi, kuliko aibu zake, amia qalbuhu, hupofoka moyo wake. Na wallahi kuna watu nyoyo zao vipofu, shekhe, vipofu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hakika upofu si mtu kupofoka mato, Lakini upofu wa kihakika ni mtu kupofuka moyo. Upofu wa mato waweza ukamuongoa akaongoka na upofu wake jamani, lakini upofu wa moyo hata ukimuongoa namna gani haongoki. Wallahi, na tunao watu vipofu wa nyoyo, wamepofoka nyoyo na macho yao wanaona, lakini ni vipofu. Wala na fi dhalika amthila, na sisi katika hayo tuna mifano mingi sana. Lakini hadana Allahu wa iyyahu ila sawai sabil, Mungu atuongoe sisi awaongoe na wao katika barabara ya sawa. Tayib. Sasa yule ambaye itamshughulisha aibu yake kuliko aibu ya mwenzake, basi atatulia roho yake. Lakini yule ambaye roho yake ataka kujua aibu za watu tu, subhanallah, moyo wake utapofoka, mwili wake utasumbuka, wataadhara alayhi, na itakuwa udhuru kwake, tarku uyubi nafsihi, kuwa aibu ya nafsi yake. Wallahi billahi, ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad ambaye ni mtume wetu salawatu rabbi wasalamu alayhi, analolitaka kwetu ni kusitiri aibu ya wenzetu ili Mungu asitiri aibu zetu. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur, ukitaka kutaja aibu ya wenzako kwanza ikumbuke aibu ya na yako. Na ukiona aibu ya mwenzako isitiri kwa kumrekebisha. Kwa nini? Kwa sababu hakuna alokosa aibu, ndugu zanguni katika imani, isipokuwa hizo aibu za pichana, lakini zote huitwa ni aibu. Tuweni makini sana. Allahumma basirna biuyubina, Mwenyezi Mungu atuonyeshe aibu zetu. Wanaqi sudurana, achakase nyoyo zetu. Wa qulubana, na nyoyo zetu na vifua vyetu. Waja'alna mafatiha alkhairi, Mungu tunakuomba kwenye muhadhara huu tufanye mfunguo za khairi. Maghalika shar, tufanye ni vifungo vya shari, kila penye shari tufunge. Wakhtim bisalihati amalina, khatimisha amali zetu ziwe kuhatimika kwa amali njema. Hayo ndio ya kuomba. Ali bin Muhammad al-Misri aliandika barua moja, samahu. Hii barua yenyewe aliita hivi: Al-akyasu fi husni dhanni binnas, vipimo katika dhana mzuri kwa watu. Hii barua au kitaka sema kitabu pia alikiandika akakiita Al-akyasu fi husni dhanni binnas. Sikiliza maneno, wa huwa min anfa'il kutubi fi majalihi, ni katika vitabu vyenye manufaa sana katika nafasi yake aliyoipata kuchunga kitabu. Tayib. Qala rahimahullah, Mungu amrehemu, asema hivi: awwalu wasiyatin alaykum ayuha alikhwan, wasia wa kwanza kwenu eni ndugu, usikum bihusni dhanni bilmuslimina mastata'tum, na wasia kuwa na dhana mzuri kwa Waislamu kwa kiasi mnachoweza. Ameanza mukaddima tu huu ili uvutike ukitafute hiki kitabu, akimaanisha ilzamu husna dhanni bilmuslimin, jilazimisheni na dhana mzuri kwa Waislamu. Fa innahu babun min abwabil khairi, hakika dhana mzuri kwa Waislamu ni lango katika milango ya khairi. Ndivyo sivyo? Angalia namna dhana zitakazokuwa mzuri kwa watu, wallahi milango ya khairi hufunguka, watu hufanyiana khairi. Kwa nini? Kwa kia kila mmoja amemshiba mwenzake kwa kumpa dhana mzuri kuliko dhana mbovu. Amegusa tu ili ukitafute kitabu. Amepokea Imam Abu Daud min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu asema, husnu dhanni Min husni libadati, dhana mzuri ni katika ibada mzuri. Ina maana ukiwa na dhana mzuri ibada yako unaoifanya ni mzuri. Ukiwa na dhana mbovu ibada yako unaoifanya mbovu. Mvangapi hawati swala, mvangapi vasomi va Qur'ani, mvangapi va tafsiri ya Qur'ani. Aya yenye mivukucho na misisimuko ya kulia atalia. Aya yenye misisimuko ya kuvutia mambo ya kheri ataisoma kwa bishara mzuri. Lakini ni mijitu dhana zao mbovu mbovu kweli kweli. Ina maana gani? Ina maana ibada zao ni mbovu. Ndio bahari ya Qur'ani ilivyo na hali ya mifano ya wema ukiisimulia itakiwavo. Sasa kumbe dhana mbovu ya mtu kwa mtu ni uovu wa ibada yake. Lakini haya ni kweli maaqul au ghairu maaqul? Maaqul, kwa sababu yamesemwa na wenye akili. Ehe, ma huwa mustanadu hadhihi almaqula, mategemeo na ngome ya maana ya maneno haya. Naam, dhana mzuri ni katika maana ya ibada mzuri. Dhana mbovu ni dalili ya mtu kwamba kuwa ibada zake ni mbovu. Swala ni ibada, si ibada? Sana, swala ni ibada. Ma faidatu salat wa ma thamaruha? Faidatu salati wa thamaruha. Iqra qawla Allah ta'ala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Dhana mbovu min alhasanati au min alsayiat? Min alsayiat. Wa anta tusalli, swala haikuleta matunda, swala haikuleta faida. Kwa nini? Kwa sababu dhana yako mbovu, na dhana yako ikiwa mbovu, ibada yako ni mbovu. Wassalatu min alibada. Wazi? Kwa hivyo ni maneno ambayo ni ya msingi. Wa fi riwaya, pana na riwaya nyingine nasema min husni ibadati almar'i husnu dhannihi, katika uzuri wa ibada ya mtu ni uzuri wa dhana yake. Dhana yake ikiwa mzuri na ibada yake itakuwa mzuri. Dhana yako ikiwa mbovu na ibada yako itakuwa ni mbovu. Na waweza ukaifanya ibada ukaifanya kwa uovu kwa dhana yako mbovu unapoifanya, waweza ukaweko ndani ya ibada na ikawa kuna suu dhann wa anta fil ibada, ukaona suu dhann ma akhik. Nasalullah salama. Wa aqwalu salaf, na maneno ya wema waliotutangulia, wal khalf, hata wasokuwa wema waliotutangulia, fi madhi husni dhann, kwa maana walopita na tulonao katika kusifu tabia njema, walhathi alai, na kuhimiza tabia njema, kathiran kathiran, pana maneno mengi sana. Kana al-Imamu Shafi'i rahimahullahu yaqul, Imamu Shafi Mwenyezi Mungu amrehemu alikuwa anasemaje? Sikiliza. Man arada an yukhtama lahu bi khairin falyuhsin adh-dhanna bin-nas. Na hapa nina hakika hapa takriban kutoka ile zamani, kwa kuwa sisi mvachufa madhehebu kufuacha madhehebu, hata sasa mambo kubadilika kwamba madhehebu pia si kwamba hatufuati, hufuata madhehebu ya kiafiki nasi kwa mujibu wa maneno yao wenyewe. Idha saha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi kisihi ndio madhehebu yao. Lakini hatujaata kumfuata Imamu Shafi, twamfuata, lakini sisi hatukuganda kwenye kumfuata Imamu Shafi peke yake, kwa sababu upanufu wa elimu wa kuwajua watu wa madhehebu, kumbe walikuwa jitihada yao ni kutunyosha sisi kwenye ramani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo mmoja akasema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi kiswihi ndiyo madhehebu yangu. Mwingine akasema la yanbaghi li ahadin an yatamassaka biqawlina ma lam ya'lam min aina akhadhnahu, haimpasi yoyote kushika maneno yetu ikiwa hajui tumeyatoa wapi.
Mwingine watatu akasema innama nahnu banu adam, sisi si jambo lingine wanadamu. Nastati'u an nara ar-ra'ya al-yawm, tunaweza kuiona rai leo. Fanatrukahu ghadan, tukaiata kesho. Wa nara ar-ra'ya ghadan fanatrukahu ba'da ghadin, tukaiona rai kesho tukaiata kesho kutwa. Watatu. Wengine katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullun yusibu wa yukhti, kila mmoja katika kujitahidi hukosa na kupata, mwanadamu sio? Kisha akashiria illa sahiba hadha alqabr, isipokuwa mwenye kaburi hili. Akalishiria kaburi la nani? La Mtume sallallahu alaihi wasallam. Limadha ashara ila qabri almustafa sallallahu alaihi wasallam? Liannahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun, kwa sababu alikuwa hatemki kwa hawa za nafsi yake. Lidhalika, kupitia kwa picha hii tuliiona katika Muqaddimatul Madhahib, ikawa la yajuzu li ahadin an yata'ayyana au yata'assaba bimadhhabin min almadhahibi al-arba, haifai kwa yoyote kufanya taasubul madhhabi kwa mmoja kati ya maimamu wanne wa madhhabi. Mimi ni Imamu Shafi, kufa kupona, basi. Hata Imamu Shafi akikosa, Ahmad bin Hanbal ikiwa amepata huntaki. Mimi ni Ahmad bin Hanbal, hata Imamu Malik akikosa wewe huni. Mimi ni Abu Hanifa, hata akikosa mimi ni hapo hapo. Ndivyo kunavyozunguka kwenye dawa ya baadhi yetu kwenye asri tulionao. Mimi nampenda al-Imamu al-Albani, hata kwenye kukosa kwake hachumpi udhuru. Mimi ni Ibn Uthaymin, anenalo Ibn Uthaymin. Mimi ni Ibn Baz, mimi ni Sheikh Muqbil. Basi subhanallah, sasa imekuwa watu huzunguka hapo tu. Hata kama kijitihada amekosa na hakukosa kithawabu, lakini hapana, mimi sitaki kumwangalia. Ehe, kumeleta tofauti, hakukuleta matofauti. Kumeleta migawanyiko, hakukuleta migawanyiko. Sasa vachu vasuna hujui makundi wangapi. Wa kullu hizbin bima ladayhim farihun, nasalullah salam. Lakini sikilizeni, hawa walotunyosha sisi kwenda kumlenga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasema man arada an yuhtama lahu bikhair, yoyote mwenye kutaka kuhatimishwa kwa khairi, falyuhsin dhanna binnas, awe na dhana nzuri kwa watu. Ina maana gani? Ina maana ukitaka kuhatimishwa kwa shari, kuwa na dhana mbovu kwa watu. Tayib, waqala Bishru al-Hafi, sikize Bishru al-Hafi naye asema man sarrahu, yoyote mwenye kufurahishwa, an yaslama, apache salama. Mwenye kutaka kufurahishwa apache salama, falyulzimi samta, ajilazimishe na kunyamaza. Japo hata ukinyamaza ulimwengu tulionao pia salama. Ukinyamaza pia tasikia jamaa hukutumia ma intelligence, jamaa huuliza mbona kimya? Mbona kimya? Ukinena upate salama. Yaki, kama huna uvumilivu ni hatari, weza kukufuru. Lakini hakuna neno, ni mawimbi katika safari ya maisha, au sio? Ikiwa mawimbi katika safari ya maisha, huwati kukiondosha chombo kusafiri utakapokwenda, hatia kuna michefuko ya bahari? Hapana, twapambana nao, tunapasua. Ima wimbi livunde chombo, tutaogelea. Kadari ikipita huwezi kuogelea, tutakufa. Yote katika mipango ambayo iko katika Lauhul Mahfudh. Lakini ati mimi nchie nanga, sitamani kwenda popote, sisafiri kwenda Amu, sisafiri kwenda Rasini, sisafiri kwenda Malindi, sisafiri. Hadha zamanu sukut waluzumu lbuyut waridha bilquti walkafan. Si principle zetu hizi. Hizi nzama za kunyamaza jamani.
Na kujilazimisha na majumba na kuridhika na kula na kungoja kafani. Yani uketi nyumbani tu kimya, hula wangoja kafani. Hapana, watatutoke tupambane na mawimbi ya haya wenye kero, ili kupatikane tiba, kero lifanyeje? Liondoke. Maneno makali sana ya wanavyuoni wetu waheshimiwa. Tayib, mwenye kutaka salama ajilazimishe kunyamaza panapostahiki kunyamaza, ndiyo maana yake. Mafahamu? Sasa yule aliyosema tutajilazimisha na majumba, tunyamaze, turidhike na kula, tungoje kafani, hakuelewa. Pana kusema panapostahiki kusemwa na pana kunyamaza panapostahiki ku. Hii ni ramani ya Mtume. Iqra qawlahu sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au, yoyote mwenye kumwamini Mungu na kuamini siku ya mwisho, akisema aseme maneno ya khairi, ama kama hana maneno ya khairi afanyeje? Anyamaze. Lianna Allah yaqul waqulu linnasi husna, semeni maneno mazuri kuambia watu. Alkalimatu tayyibatu sadaqa, kilma kizuri ni sadaka. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Almaqsud, maneno ikiwa ni ya kunena yawe ni ya kheri. Ikiwa huna maneno ya kheri usizungumze porojo, nyamaza. Tayib, baada dhalik wa husna dhanni binnas, ukitaka salama kuwa na dhana mzuri kwa watu. Fa innal muslima, hakika muislamu, binaan ala dhalika, kwa kujengea hilo, maamurun, muislamu ameamrishwa bi an yuhsina dhanna bi ikhwanihi, awe na dhana mzuri kwa ndugu zake. Wa an yahmila ma yusdaru anhum min qawlin au fi'lin, na abebe yale ambayo hupatikana kutoka kwao kutokamana na maneno au vitendo. Ala mahmalin hasanin, abebe kubeba kwa uzuri. Ma lam yatahawwalu dhann, iwapo tu dhana haitageuka ila yaqinin hasimin au ila yaqinin jazimin, iwapo haitageuka kwenda kwenye yakini ambao ni ya kukata. Lakini ukipata shaka ya jambo, una kibarua hapo cha sharia kinakutaka we ufanye. Una shaka ya jambo, sharia inakutaka hili jambo nina shaka nalo, sharia inakutaka ufanyeje? Naam, naam, shaka moja. Barakallahu fik. Umefikiwa na jambo la shaka moja, Al-Akh Bazaro sema hata likuchialo shaka ushike lisilokuwa na shaka. Kwa hivyo roho yako itatulia, hili lina shaka, sina haja nalo, tandama lisilokuwa na shaka. Mbili, shaka ya kukera ni ufanyeje kisheria? Naam, naam. Fa la yuzilu shak illa bil yakin. Yani kwa jambo lingine, jazakallahu khair, ni kwa kuwa nshaka hili basi kabla sijaliata hebu hata niliondoshe kwa yakini. Lakini yote yangiana, kwa sababu ukiata lenye shaka umeshika lisilokuwa la shaka, lisilokuwa la shaka ndilo la yakini. Hili lina shaka, watantifute yakini niondoshe shaka hivyo. Lakini usipofanya hivyo utabaki na shaka tu, na kila ukizungumzishwa utakuwa ukizungumza shaka tu, ni hivi ni hivi ni hivi, huna yakini ya mambo. Angalia sheria inavyotutaka na sisi tulivyo. Bu'dul mashriqain, umbali wa mashriq na magharib. Tayib, fallahu azza wa jal, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, Amarana, ametuamrisha sisi, bitathabuti fima yusdaru min alghair, kuthibitisha kwa yanayopatikana kwa mwingine, nahwana, yale mambo yaliyopatikana kwa wengine yanayotuhusu sisi, wa nahwa ikhwanina, na yanayowahusu ndugu zetu. Faqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Nitarudia tena, nataka nyinyi mnikumbushe hii aya, na haya nimeandika hapa, nataka mnikumbushe. Nitarudia ibara. Fallahu azza wa jal, intabih, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, amarana, ametuamrisha sisi, bitathabuti, kuthibitisha, fima yusdaru min alghairi, kwa yanayopatikana kwa wengine, nahwa, na kutuhusu sisi, wa nahwa ikhwanina, na kuhusu ndugu zetu. Mungu katuamrisha. Katuamrishaje? Mungu katuamrisha. Katuamrishaje? Rudia. Idha tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allahi war rasul. Sawa, umejaribu. Nataka ya ukaribu zaidi. Mungu ametuamrisha sisi kuthibitisha, kuthibitisha, kupata. Aya 6 Suratul Hujurat. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu fatathabbatu fatahaqqaqu fataakkadu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ni kweli Mungu ametuamrisha tuthibitishe, lakini kwa haraka wa kuhukumu ndio tukaweko matatizoni, kwa sababu hatuthibitishi tuwechewalo. Jambo mtu akilileta mmeliamini, vita. Nimeambiwa kuhusu fulani, sina haja hata kunsalimia tena. Si Qurani. Qurani nasema ili ufikie kiwango cha kuchecha nami mpaka upate uthibitisho kwa ulioletewa yatokao kwangu. Wasemaje hapo? Twapururuka, tupururuke sote, twapururuka vibaya sana. Naam. Tarkul istifsal fi makamil ihtimal yunzilu manzilata al-umumi fil maqal. Barakallahu fik. Huo ni msemo muqarrar fi ilmi al-usul. Tarkul istifsal fi makamil ihtimal, kuwata kufanya ufafanuzi na ubainifu na uwazi pahala kila mtu kuwa na muono wake. Huyu mvile bwana, huyu amefanya hivi, huyu amemdhulumu huyu, huyu amemfukuza huyu, huyu amefanya hivi. Ukata kufanya istifsal, basi yunzilu manzilata al-umumi fil maqal, basi utateremsha ile kadhia kwenye daraja ya kuenea maneno. Maneno sasa ataenea, ndivyo sivyo? Kweli ule alifanya hivi, ule alifanya hivi, maneno ataenea, na umeata nini? Istifsal, umeata bayan, umeata atathabut, umeata ataakud. Ni kweli. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sasa wewe ukichunguza uliloletewa utakuwa na dhana mzuri kwa watu. Kwa nini? La, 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 la. Umekuja kuniambia hivyo, huyo uliyenitaja kwangu mimi kwake sijui isipokuwa khairi. Umempa dhana? Umempa dhana mzuri. Tayib. Aya 6 Suratul Hujurat. Nkana kuambiwa ahsini dhanna binnas, kuwa na dhana mzuri kwa watu. Kaannahum kulluhum khair, kama kwamba watu wote ni wazuri, ni khair. Wa'tamid ala nafsika, tegemea nafsi yako. Kaannahu la khaira fi nnasi, kama kwamba kwa wewe huna khairi kwa watu. Itegemee hivyo ili upate kuwa na mizani. Hakadha kana salafuna salih. Alaina an nuhsina dhanna bil ulama, Ni juu yetu kuwa na dhana nzuri kwa ulama. Haya ni makala mimi na tafsiri, si yangu ndugu zangu ni katika imani. Ni juu yetu kuwa na dhana nzuri kwa ulama. Wanaalama, na tujue sisi, anna mutlaqal kamali lillahi ta'ala, kwamba ukamilifu wa kipekee ni wa Mungu aliyetukuka. Mwanachuoni pia aweza kukosa, shekhe pia aweza kukosa, kwa sababu mutlaqul kamali lillah. Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah fi matla'i risalatihi al-akmaliya, katika matlaa ya risala yake ya ukamilifu sana, nsikilize anavyosema. Sikia maneno ya Ibn Taymiyyah kumalizia muhadhara, asema hivi: alkamalu thabitun lillahi, ukamilifu umethubutu kwa Mungu tu, bali thabitu lahu, bali limethubutu kwake. Huwa aqsa ma yumkinu min al-akmaliya, yeye ndiye aqsa wa mbali wa kuwezekana kwenye ukamilifu wa kipekee. Bihaithu, kwa namna, la yakunu wujudu kamalin, haiwi kupatikana ukamilifu, la naqsa fihi, usikuwa na upungufu, illa wa huwa thabitun lirabbi ta'ala, isipokuwa umethubutu kwa Mola mlezi aliyetukuka. Yastahiquhu binafsihi almuqaddasa, maneno ya Ibn Taymiyyah, anastahiki mwenyewe kwa nafsi yake takatifu tukufu. Wathubutu dhalika, na kuthubutu hilo, mustalzimu nafya naqidhihi, yalazimika kupinga kinyume na hiko. Kwa hivyo tutansifu kwa ukamilifu tu, maneno ya Ibn Taymiyyah. Almuslimuna, Waislamu, wa huna almaqsud almuslimun ni alulamau, mujmauna, wamejikusanya, ala al-i'tiqadi, juu ya kuitakidi, bi anna Allah ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, muttasifun bi aqsa ma yumkinu min al-kamal jalla jalaluhu, amesifika kwa sifa za mbali sana zenye kumkinika katika ukamilifu. Wa annahu, na kuwa yeye Mwenyezi Mungu, munazzahun an kulli naqsin mahma khaffa au waqal, ametakasika na kila upungufu, namna utakavyokuwa mchache na namna utakavyokuwa wepesi, ametakasika. Wayaqul, kisha Ibn Taymiyyah asema, fal ijma'u munaqidun, ijma'i imefungika. Tukisema ijma'i huwa mnajua ijma'i, si ndio? Au vipi Sheikh? Al ijma'u munaqidun, ijma'i imefungika, ala annahu ta'ala, kuwa yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka, la yusafu bighairi sifati alkamal, hasifiwi kwa sifa zisizokuwa kamili. Ni ijma'i ya wanavyuoni. Huna haki ya kumsifu Mungu kwa sifa pungufu, sifa za Mungu zote ni kamili. Wayaqul, na anasema Sheikhul Islam, wa mimma yubayinu al-amra fi dhalika, na katika lenye kubaini jambo hili, katika hilo, anna almuslimina, ni kwamba Waislamu, muttafiquna, wameafikiana, ala tanzihi llahi ta'ala, juu ya kumchakasa Mungu aliyetukuka, anil uyubi wan naqaisi, na aibu na mapungufu, wa annahu, na kuwa yeye Mwenyezi Mungu, muttasifun bi sifati alkamal, amesifika kwa sifa za kamilifu. Wa yaqulu aidan, anasema tena Ibn Taymiyyah, wa ma'lumun, na ni jambo linalojulikana, anna al-ijma', kwamba ijma'i, ala tanzihi llahi ta'ala, juu ya kumtakasa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, an sifati naqsi, na sifa pungufu, mutanawilun litanzihihi an kulli naqsin, yapelekea kumchakasa na kila upungufu, min sifatihi, katika sifa zake, min sifatihi alfi'liya, katika sifa zake za kimatendo, wa ghairi alfi'liya, na zisizokuwa za kimatendo. Haya yote Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah ameyataja kwenye volume ya 4 safa 89 kwenye kitabu chake chenye volume 9 kinachoitwa Dar'u Ta'arud al-Aqli wan-Nakli. Dar'u Ta'arud al-Aqli wan-Nakli, kuacha mgongano wa akili na nakala, kwa kuacha Mgongano wa akili na annakl. Annakli ni jambo lenye nas. Qala Sheikhul Islam, Sheikhul Islam asema al-iqraru bil khaliqi, kukubali muumba, wa kamalihi, na kukubali ukamilifu wake, fitriyan daruriyan, ni Uislamu wa dharura. Nitarudia tena ibara. Sheikhul Islam asema al-iqraru bil khaliqi, kukubali muumba, kumkubali muumba, wa kamalihi, na ukamilifu wake, yakunu fitriyan daruriyan, inakuwa ni Uislamu wa dharura, fi haqi man salimat fitratuhu, katika haki ya mtu ambao Uislamu wake ni mzuri. Ama linsan, ama mwanadamu, fakullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Ahsin dhannaka binnas, kuwa na dhana nzuri kwa watu kama jinsi unavyokuwa na dhana mzuri kwa Mwenyezi Mungu. Akipenda Mwenyezi Mungu, wiki inayokuja, si tumeshajua husnu dhanni billahi na husnu dhanni binnas, suu dhanni. Hii suu dhanni nini kwenye fiqhi ya ulama kupitia kwa kitabu chetu kitukufu na sunna iliyothubutu na nakala tofauti tofauti ya wanavyoni. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Dakika 5. Hal fihi sual? Allahumma allimna ma yanfa'una. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ila ilm. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa bihi nasta'in. Ya fattah al qulub, ya badi' al ajaib, bil khairi 'allimna, bil khairi 'allimna, bifadli qudratika wa birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma ashfina washf mardana marda al muslimin. Allahumma ashfina washf mardana marda al muslimin. Allahumma ashfina washf mardana wa marda al muslimin. Allahumma ihdina wahdi shababana wa shababa jami' al muslimin. Allahumma habbib ilayhim al-iman wa zayyinhum fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alhum min ar-rashidin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.